Sawino, ni mkurugenzi wa kampuni ya Rutai Company Limited na pia ni meneja mradi wa AIDI ambao tunautambulisha leo. AIDI ni neno fupi ambalo ni neno la Kiingereza lenye kirefu chake Accelerated Innovation Delivery Initiative. Kifupi AIDI nia yake ni kuweza kukuza masuala ya teknolojia ili kuweza kusaidia wakulima wadogo kuungana na dunia nzima kwenye masuala ya teknolojia ya kilimo. Kwa mradi huu umejikita haswa kwenye kutafuta masoko, upatikanaji wa masoko kwa maana ya smallholder farmers access to market kwa njia ya kiteknolojia zaidi au ya kidijitali. Ndio maana leo hii tumefika hapa kwa ajili ya kugawa vishikwambi na mizani ambayo inaenda kusaidia kufanikisha zoezi hili. Zoezi hili litakuwa linatekelezwa kwenye mikoa ya Songwe, Ruvuma na Mbeya. Kwa leo tumeanza kwa mkoa wa Songwe, na nia kubwa ni kuhakikisha wakulima viongozi hawa wataenda kupata mafunzo ya jinsi ya kusajili wakulima kwenye taarifa ambazo zitakuwa zikihitajika kwa ajili ya kufanikisha lengo kuu ambalo tumesema ni kuingiza mazao mchanganyiko, kuweka mazao mchanganyiko kwenye structured trade. Structured trade ni ule mfumo rasmi wa mauzo. Kwa kwenye hilo tumeungana na wenzetu kutoka serikalini, tuko na wenzetu kutoka soko la bidhaa Tanzania TMX, ambao jukumu lao kubwa ni kutafuta masoko na kuhakikisha upatikanaji wa masoko. Tuko na wenzetu wa bodi ya stakabadhi za ghala ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha ubora wa mazao ambayo yanaenda kuuzwa kwenye soko la dunia, soko la ndani na la nje yanakidhi vigezo ambazo zinahitajika. Pia tutakuwa tunashirikiana na wenzetu wa WMA wa vipimo kuhakikisha kwamba mizani inakidhi vigezo ambavyo vinahitajika. Na kimsingi pia tutashirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika pale ambapo tutakuwa tunawahusisha AMCOS kama collection centers. Kwa hiyo kama ambavyo nimeshasema awali, lengo kuu la mradi ni kuweza kuingiza mazao mchanganyiko kwenye mfumo rasmi wa mauzo. Katika mkoa wa Songwe, baada ya kufanya tafiti, mradi umependelea kwamba kwa kuanzia tutaanzia na zao la maharage na mahindi, ila kipaumbele zaidi itakuwa kwenye zao la maharage. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa, kampuni ya Rutai ni kampuni ya kidijitali ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa nchi ya Tanzania kwenye kuhakikisha upatikanaji wa takwimu sahihi, haswa takwimu ambazo zinahusiana na upimaji wa mazao. Tumekuwa tukifanya hivyo katika mikoa ya Kagera kwenye zao la kahawa, tumefanya hivyo kwenye mkoa wa Lindi kwenye zao la ufuta, tumefanya Rukwa, Katavi na Njombe kwenye mradi tofauti na huu. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba pale ambapo tutakapokwisha kuanza zoezi hili, mtatuona mara kwa mara kwenye mafunzo ya jinsi ya kutumia mizani ya kidijitali, mafunzo ya jinsi ya kutuma taarifa na kuweza kupokea taarifa.
Swala hili ambalo linaenda kufanya kilimo kinakuwa cha kidijitali, kibiashara, lakini pia kurahisisha utoaji wa huduma za ugani kwa lengo la kuendeleza sekta ya kilimo na kukuza uchumi wa taifa na kuongeza msukumo kwenye ukuaji wa sekta ya viwanda.
Kwa sababu kilimo ndicho kinachofidi viwanda. Tunapokuwa tunaboresha kilimo, automatically tunakuwa tunaboresha viwanda. Ili kuongeza mchango wa sekta ya kilimo, serikali inadhamiria kukuza kilimo kwa 10% ifikapo mwaka 2030 kupitia ajenda 1030. Azma hii itafikiwa kwa kuongeza na kuimarisha huduma za ugani kwa wakulima, hasa upatikanaji wa pembejeo bora kwa wakulima na kutumia wakulima viongozi. Ndio maana wakulima viongozi leo tumekutanika hapa. Tutaomba tuwatumie sana na nyinyi mkubali kutumika. Ndugu washiriki, mfumo wa kutumia wakulima viongozi katika utoaji wa huduma za ugani una faida nyingi na nipende kuzitaja baadhi yake. Moja, utasaidia kufikisha huduma za ugani na elimu ya huduma bora kwa wakulima pale ambapo hakuna afisa ugani kwenye maeneo husika. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mnafanya kazi pia mnatumika kama maafisa ugani katika kusaidia kutoa elimu na ushauri na saha wa kikulima. Mahitaji ya maafisa ugani kilimo kwa mkoa ni 563, lakini waliopo ni 213 tu. Kwa hiyo tunaona kuna ambao ni sawa na asilimia 37 na upungufu wa maafisa ugani 350 sawa na asilimia 63. Kwa hiyo tunaona kuna upungufu mkubwa, na tunategemea sana nyinyi kuweza kufanya kazi kubwa katika kuboresha masuala na mustakabali mzima wa kilimo. Mbili, mkulima ataweza kujifunza kutoka kwa mkulima mwingine, na hii ni njia rahisi ya kujifunza. Ni sawa sawa na wanafunzi wanapokuwa darasani. Ni rahisi zaidi mwanafunzi anapokuwa anamueleza mwanafunzi mwenzake jambo, wanaweza kuelewa kwa urahisi, kwa sababu anakuwa na uhuru wa kuuliza maswali pale ambapo hajaelewa, lakini kwa sababu mustakabali mzima wa kilimo cha eneo husika unaufahamu na yeye anaufahamu, yatakuwa uelewa unakuwa ni mzuri zaidi na wenye tija. Tatu, kutakuwa na uendelevu wa maarifa baada ya mradi unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo uendelevu, ile continuation yale maarifa yataendelea, kwa sababu unapomwelesha mkulima mwenzako, wewe ni mkulima, atamuelesha mtoto wake, atamuelesha mwenza wake. Kwa hiyo uendelevu, kunakuwa na kitu kinaitwa spillover effect katika hili swala. Ndugu washiriki, kampuni ya Rotai kwa kushirikiana na Brighton na Rikolto, ambao kwa pamoja wao wanatekeleza mradi wa Accelerated Innovation Delivery Initiative ambao kifupi chake wanaita A-I, kwa kupitia mtekelezaji mkuu shirika la AGRA ambao unafadhiliwa na USAID na CIMMYT na AFDC, ukilenga kuwa na masoko yenye nguvu jumuishi na yenye ushindani, yakilenga kupata huduma zilizo sahihi na kuongeza kipato cha mkulima kupitia mazao ya mahindi, mpunga, maharage, soya na zao la alizeti. Ndugu washiriki, mazao haya ni ya chakula lakini pia ya kibiashara ambayo huwaletea kipato wakulima hasa katika mkoa wetu huu wa Songwe. Na mkoa wetu wa Songwe, unajua njia kuu ya uchumi ni kilimo pamoja na uchimbaji wa madini na kadhalika. Soko kubwa la mazao haya kwa sasa linapatikana katika nchi za Afrika Mashariki kama vile Uganda, Kenya, DRC na Rwanda. Pia ndani ya nchi yetu hii uhitaji pia ni mkubwa, na hii inaonyesha kwamba kuna uwepo wa soko la uhakika la mazao haya. Kwa hiyo hata wakulima wetu wakiendelea kulima, kwa hiyo wana uwezo wa kupata soko ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo hili linatia tija, linaongeza tija ya wakulima kuendelea kulima, kwa sababu kulima au kuzalisha ni jambo moja, lakini kupata soko ni jambo la pili. Unapokuwa unazalisha, whether ni mashambani, whether ni viwandani, alafu kunakuwa na uchache wa soko, ili linakuwa halina tija, kwa sababu hata mazao hayo hayawezi, au hizo product za viwandani haiwezi kupata soko, na pia uzalishaji pia unaweza kuwa ni wa hasara. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme kampuni ya Rotai kwa kupitia mradi huu itahusika katika kuhamasisha na kuboresha soko rasmi kwa kutumia mfumo wa teknolojia ya kidijitali. Na hii teknolojia ya kidijitali tunaita kwa kifupi Mkulima Hub, na kutoa elimu ya masoko. Kazi hii Wataifanya kwa kushirikiana na taasisi za serikali ambazo ni Bodi ya Stakabadhi Ghalani ambazo kwa kifupi tunasema WRB na Soko la Bidhaa Tanzania TMX. Kampuni ya Rotai pia itahusika na uwekaji wa mizani ya kidijitali katika vituo vya kukusanyia na kuuzia mazao. Hongereni sana, tuwapige makofi. Siku ya leo nitagawa vishikwambi kwa wakulima viongozi 15 ambavyo vitatumika kwenye usajili wa wakulima wadogo na kupima ramani ya shamba ili kupata takwimu sahihi itakayotumika kwenye kusaidia upatikanaji wa masoko kupitia mfumo wa kidijitali. Pia nitagawa mizani miwili kwa kikundi cha wanawake cha Safina na Shangwe AMCOS kwa lengo la kumlinda mkulima na kupata kipato stahiki kulingana na thamani ya mazao ya mkulima. Kwa hiyo naomba hivi vishikwambi vikatumike kwa kazi zilizolengwa. Lakini kwa sasa tumepata kamera za kupigia picha, zikatumike kwa kazi iliyolengwa. Sawa jamani? Ya, na tuviangalie kwa sababu pia tukiwapeni mtakuwa ni target ya wizi. Unajua kuna wizi wa simu, hizi gadgets za electronics, wezi wengi wanajua ndio hela ya haraka haraka. Mkavilinde. Sawa? Na hizi AMCOS pia. Lakini niseme hapa, maana tumezitaja AMCOS. Natoa angalizo pia kwa hizi AMCOS zetu. Niko kwenye zoezi endelevu la kufuatilia ugawaji wa mbolea za ruzuku. Kwa bahati mbaya sana tumekwisha kamata baadhi ya wafanyabiashara hapa Mlowo, wafanyabiashara wengine Tunduma, lakini bahati mbaya sana tumekuja kugundua pia na AMCOS, kuna baadhi ya wenye vitu wa AMCOS na wenyewe tumewakamata. AMCOS sio chini ya 2 ambao na wenyewe walikuwa wanahusika katika kutorosha mbolea za ruzuku kwenda nje ya mipaka. Kwa hiyo nawaombeni sana wakulima, viongozi, mtusaidie kuwa walinzi pembejeo zote za kilimo zinazoletwa na serikali. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anajitahidi kufanya mazingira ya uzalishaji, mazingira ya kutendaji kazi kwa watumishi, lakini pia mpaka na wakulima na wafanyabiashara yawe rafiki. Lakini sasa sisi kuna wachache wetu ambao wanajaribu kuiharibu hii azma. Tupeane taarifa ili tuweze kuwadhibiti. Nyinyi mwe walinzi, kwa sababu nasema nchi yetu, kila Mtanzania, kila raia ni mlinzi wa nchi yake. Sawa jamani? Aidha, serikali ina dhamira ya kuhakikisha mazao yote ya kimkakati yanauzwa kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Hili nalo ni zuri. Tumeanza na baadhi ya bidhaa, baadhi ya mazao, lakini tunategemea tutakwenda mpaka kwenye mchele, mpaka kwenye mahindi, tutakwenda kwenye stakabadhi ghalani ili kusudi mkulima aweze kupata tija ya kazi yake ya kilimo, ambapo serikali na wakulima watanufaika na mambo yafuatayo kutokana na masuala ya stakabadhi ghalani: kupata takwimu sahihi za mazao yanayouzwa, lakini tutazingatia ubora wa mazao, kwa sababu tutakapokwenda kuuza stakabadhi ghalani hatutanunua, serikali haitanunua mazao ambayo yako katika hali duni. Lakini halmashauri pia zinaweza kupata ushuru kutokana na utaratibu huo utakaowekwa, lakini tutaweza kudhibiti wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu, na mwisho tunaweza kupata bei bora, hatimaye dhana ya kilimo biashara ikakamilika. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, elimu iendelee kutolewa kwa wakulima juu ya masoko rasmi kwa kupitia mifumo ya kidijitali, kanuni za kilimo bora ili kuzalisha kulingana na mahitaji ya soko.
Kwa jina naitwa Hilda Simchimba kutoka wilaya Ileje, kijiji cha Msia, kata ya Chitete. Kweli ninawashukuru sana hawa watu wa mashirika Rotai, Britain na Konto kwa kutuunganisha na kutupatia hivi vifaa. Naamini tutafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Takwimu sahihi zitatusaidia. Kwanza hata viongozi wa serikali huwa wanapata shida kupata takwimu sahihi. Naona kupitia huu mfumo viongozi wa serikali watapata takwimu sahihi kutoka kwetu na pia kutoka kwa wale wanaouza masoko kwa kupitia kama ni kilo kwa kutumia mizani.
Jina langu naitwa Sikitu Karindu, mkazi wa wilaya ya Mbozi na mkoa wa Songwe. Kiujumla ni kwamba Rotai imenisaidia vitu vingi. Kitu cha kwanza kabisa ni elimu juu ya masuala ya kilimo bora.
Katika kilimo bora imenifundisha kwamba kuna maandalizi bora ya mbegu, maandalizi bora ya shamba, then kufuata kanuni bora za kilimo na matumizi sahihi ya pembejeo. Lakini kitu kingine ni kwamba Rotai wamenifundisha mafunzo mengi kuhusiana na kanuni zote za mazao mbalimbali ikiwemo maharage, mahindi. Katika kuchaguliwa kuwa mkulima kiongozi kumenipa manufaa mengi, kuwafundisha wakulima, lakini kitu kingine wametufanya muunganiko na wafanyabiashara au wasambazaji wa mbolea au pembejeo za ruzuku za serikali. Kitu kingine kutuunganisha huko, wamefanya urahisi wa mkulima kupata pembejeo akiwa pale pale kijijini badala ya kusafiri mwendo mrefu na kisha kule yawezekana siku hiyo mbolea sikute akapata shida ya kupoteza nauli. Lakini ile ya kuleta kijijini imekuwa ni faida kubwa ambayo mimi kama mkulima kiongozi nimekuwa nashukuriwa pia na jamii nzima iliyonizunguka.
Kwa majina naitwa Lengson Gambi, natokea kijiji cha Ukwile, kata ya Ukwile. Niko hapa kwa ajili ya hafla ya kupokea kishikwambi, lakini pia na mizani. Vina manufaa kwa pande zote mbili, kwa upande wa mkulima, lakini pia kwa upande wa serikali. Upande wa mkulima itasaidia kupunguza udanganyifu kutoka shambani moja kwa moja, kwa sababu hivi vishikwambi tulivyopewa vitatusaidia kupima yale mashamba, lakini pia hii mizani itatusaidia kupima zile nafaka au mazao yatakayotoka shambani. Kwa hivyo tutaweza kupata taarifa sahihi kwamba mkulima huyu amelima ni kiasi gani cha shamba, lakini pia baada ya kuvuna tutajua kwamba kwenye ile shamba ambalo tulipima sisi amevuna ni kiasi cha kilo ngapi au ni tani ngapi.